Watu siku hizi wakiswali, kuna wengine wakisha kurukuu, wakienda kwenye kurukuu wakiitadili sami Allahu liman hamida, wengine hurudi tena wakafanya nini? Wakafunga mikono. Yani wakafunga mikono kama ndio, yani wewe ukiingia utaona huyu bado uswali hayarukuu, kumbe ameshaitadili huyu, si ndio? Je, wengine wasema utanyosha mikono. Mimi nitakuuliza wewe, wewe ulikiswali kuanzia mdogoni? Una hakika ulipokuwa mdogo uliona watu wakifanya hivi? Bwana, umemsikia jawabu lake? Yeye alikuwa akiswali kuanzia kijana mdogo. Nimemuuliza, ulipokuwa mdogo uliwahi kuona watu wakitoka samia Allahu liman hamida wakiweka mikono hapa? Sema ha. Mimi nikianza kuswali pia sikuona, na mimi kijana. Ustaz Swaleh, umeona ujanani mwako uliona mambo haya? Hii wanazuoni wote waliotangulia, alioanza kutoa fatwa ni Ibn Baz bas peke yake katika masala kama haya, peke yake, hakuna mwanachuoni hata mmoja Ibn Baz. Mtaka muelewe, Sheikh Abdul Aziz bin Baz, mimi nimemdiriki uhai wake, amekufa 1993, 1994 hapo, hakufa mbali. Yani ilikuwa hakuna wale wazee kule nyuma wote watatoa ushahidi. Zamani alikuwa hakuna mtu samia Allahu liman hamida, au ilikuwa mzee, umeona watu wakiru samia Allahu liman hamida, watu wakiweka tena mikono hapa, hakuna. Imetoka juzi, lakini haivundi swala. Lakini jamhuri ya wanazuoni hauweki tena mikono baada ya kurudi kwenye rukuu. Lakini atakayekuweka si zita, naweka hata kitwani, shauri yake, tusigombane kwa hayo. Lakini sunna ni baada ya kurukuu mikono, yani wakati wa kuitadili mikono, al-irsal ni kuinyosha mikono. Hii ndiyo sunna ya wanazuoni wote, hata marika yake Sheikh Abdul Aziz bin Baz, Sheikh Muhammad Uthaymeen, Sheikh Nasiruddin Al-Albani, wote wamekataa haya masala kama haya. Yeye peke yake ndo akasimama na haya. Sasa kuna na watu wataka kuonesha kwamba sisi bwana tunsoma upya, ndo waweka namna hiyo, waweka namna hiyo. Kuna watu wakenda Maka wataka kuya na jambo pia, kila akenda Maka wataka kurudi na jambo pia, kuonesha naye atoka Maka. La, dini haionyeshi namna hiyo. Lakini hizi zaitwa katika swala hayat, ni mapambo tu, ukiweka ukinyosha haina tatizo. Lakini sunna iliyothibiti ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiinyosha mikono katika samia Allahu liman hamida, baada samia Allahu liman hamida akiinyosha, alikuwa hafungi tena namna hiyo. Lakini afungae hayafanya makosa, lakini usawa na iliyokuwa na nguvu kwa wanazuoni ni kunyosha mikono. Naam.